Anasema naomba ushauri WhatsApp nambari hiyo hiyo. Anasema naomba ushauri, simpendi mwanamke lakini wazazi wangu wanampenda zaidi yangu. Kwa hiyo mwanamke anaolewa na wazazi unamuoa wewe. Ila pia wasikilize wazazi wako, huwa wanaona mbali sana. I have a friend alimuoa mwanamke alafu mama yake hakuridhia yule rafiki yangu kumuoa yule mwanamke. And yeye ni Muislamu, anasema hata mama yake kwenda kwenye ile ndoa hakwenda kabisa. Na ilifikia kipindi hata mtoto alivyopata na yule mwanamke, yule mamake ndo aliomba kwamba naomba niletee mjukuu wangu nimuone. Mpaka yule mama anapoteza uhai na kuondoka duniani hapa, hakuwa na ameridhia ile ndoa, hakuwa amemkubali wala kumpenda yule mkwe pia kutoka moyoni. So rafiki yangu akaniambia wazazi wanaona mbali kwa sababu ni kelele, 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 kelele na mwanamke. Yaani kelele all the time, akitaka kitu analazimisha, na muda wake ni usiku, mmelala labda ndo ananyanyuka, oh, nataka hiki, kama unifanyii utakuwa unamfanyia mwanamke mwingine. Yaani hizo ana demand vitu. Hajui una hela huna, yani yeye ni malalamiko, makelele, makelele. Na wamekaa almost 5 years ya ndoa yao, lakini ni ndoa ile tu, mama watoto baba watoto, lakini there's no love, like there's less love. Kuna ile love ya kuigiza kwamba nitafanyeje na watoto wangu. Kukiwa na hiyo situation ya nitafanyeje na watoto wangu, that's very bad situation in a relationship, hasa ya ndoa. That's what I know. Because to start with, ndoa, it means siri kati yako na mwenza wako. If one of you guys anatoka nje kuanza kuelezea matatizo yenu ya ndani, then kwenye ndoa yenu kuna tatizo. Na there's no point ya kusema bana wanaume walivyo, ataenda huko atarudi. Siku hizi hamna hiyo. So we kama mwanamke, if you think your marriage has some problems, nafikiri hata mnapokuwa kwenye mafunzo yale ya ndoa, mnaelekezwa sehemu sahihi ya kwenda kupeleka malalamiko yenu. Isiwe marafiki, isiwe watu tu. Siku hizi hadi mitandao, ma status, and you wake up early in the morning and what you see on status people posting ni malalamiko. Your love life has to be your love life. I mean, if you have any problem with someone kwenye ndoa yenu, then it has to be about you and that one kwenye ndoa. He is or she is the one. So wewe ndo wa kudeal naye. Kwenye Lavidavi naendelea kukumbusha watu kwamba hapa tunakumbushana na kuongea, sio kufundishana. Hapa tunaelezana, kuelekezana. Ndio maana wewe utaniambia, mimi nitachanganya na vingine na mwingine maswali kuna huko, and we get a content ambayo mtu ambaye anapitia situation akisikiliza anaelewa, I'm in this situation and I need help. Crying for help is 100% okay, but don't cry for help kwenye status za WhatsApp or Swahili. Don't do that on Instagram as well. Ndio maana when you want me to hide your ID, I do that. When you ask, Diva, naomba hide ID yangu, na hide the ID because I'm trying to protect you and your privacy. Lakini when I talk, you understand ni wewe na kuzungumzia. Na wote utakaposhauriwa unajua ushauri ni wangu, niliomba ushauri. So tujifunze kuwa na kifua hasa kwenye mahusiano. Tujifunze sana kuwa na kifua kwenye mahusiano. That is something that I've learned for years. And kama mtu ambaye pia niko na wewe unanisikiliza, niko na time ya kuwasiliana na wewe na kupata malalamiko yako, kuomba ushauri, na kuwa pia na mimi mwenyewe natafuta watu mpaka mapadre saa nyingine namwambia, mimi sikiliza hii story. Huyu mwanaume alikuwa analalamika hiki na hiki. We kama mtu wa dini, what's your take into this? So akiwa ananieleza the take, I personally know what to say to you guys. Na something that I've learned ni kwamba lazima tuambiane ukweli.
Lovey dovey.